Naam, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia, nikiwa na mimi ni Dr. Mbewa katika chaneli yetu hii ya Dr. Mbewa Tiba Asilia. Basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo haya ya tiba asilia katika chaneli yetu hii. Na kwa siku ya leo, hiyo dawa unaiona hapo, huo unga unaiona hapo, huo unga au huo mmea unaitwa mvuma nyuki. Kama unausikiaga mvuma nyuki, basi huo ndio mvuma nyuki, au kwa jina lingine inaitwa kihukumu, au kwa jina lingine unaitwa mvunja miamba. Hiyo dawa ukitumia kwa upande mwingine ndio jina lake lile lile mkatakesi au mvunja hukumu, ndio hiyo hiyo mvuma nyuki. Kwa hiyo leo nakufundisha huu mvuma nyuki kwenye mvuto, mvuma nyuki kwenye mvuto, mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi. Basi nakuelekeza huu mvuma nyuki ili utumie kwenye mivuto. Mvuma nyuki huu Zanzibar kule wengi wanatumia yale maua yake. Na kwa nini umeitwa mvuma nyuki? Umeitwa mvuma nyuki kwa sababu huu mmea utakapouona popote, basi lazima uwaone nyuki wakiwa wapo katika yale maua. Nyuki wanakuwa wanaupenda sana, na sasa nyuki wale wadogo wanaotengeneza asali ndogo huwa wanaupenda sana huu mmea, wanapenda yale majani yake. Pia hata kipepeo huwa wanavutiwa sana na huu mmea, una majani meupe meupe hivi. Sasa leo nitakuelekeza huu mvuma nyuki. Kama unavyoona, huo ndo unga wake, unga wa majani. Huu unga wa majani, sio unga wa maua yake. Maua yake ni meupe meupe, ila unga nilokuonyesha leo huu ni unga wa majani ya mvuma nyuki. Sasa nitakuelekeza ukatumie kwenye mvuto, na jinsi ya kuchuma haya majani yake au maua yake una masharti kidogo. Utakapokuwa unachuma, hutakiwi uwe umefanya mapenzi. Kama umetoka kufanya mapenzi, basi uruhusiwi kuchuma, na ukichuma basi haitofanya kazi vizuri na haitokuletea matokeo mazuri katika tiba zako jinsi unavyotumia. Basi unashauriwa usiwe umetoka kufanya mapenzi ndio uje kuchuma huo mmea, na inabidi uchume asubuhi kabla jua alijachomoza au jua alijakuwa kali. Basi utachuma haya majani au utachuma haya maua. Basi nije kwenye maua. Maua yale ukiyapata maua ya mvuma nyuki, ukiyachuma, ukianika vizuri, ukiyaponda ponda, una uwezo wa kuchanganya na mafuta ya nazi, una uwezo wa kuchanganya na mafuta ya ashes, na utakuwa unajipaka. Kama wewe ni mdada, basi jipake ukinuizia mambo yafuatayo. Labda unuizie kuhusiana na upendo, wewe uwe wa kupendwa, wewe uwe wa kuonekana. Na kama wewe ni mkaka, basi unuizie hivyo hivyo ukihitaji upendo, uwe wa kuonekana, uwe na mvuto mzuri. Basi maua yake yanafaa sana. Lakini leo hii haya ni majani yake, sio maua. Sasa nitakuelekeza kutumia haya majani kwenye mvuto wa mapenzi. Utachukua mvuma nyuki, utachanganya na dawa zifuatazo. Changanya itinginya, changanya mtifeza, changanya mkumbula, wale wadudu wale au viwavi, ila kule Usukumani wanapenda sana kuita mkumbula. Utachanganya kasela ya bara inayotembea, utachanganya mnamata, utachanganya na mliliwa, utakuwa unachoma. Ni dawa nzuri sana, ni dawa ambayo ina matokeo mazuri sana. Hii ni mvuma nyuki. Basi ukichanganya na hizo dawa nilizokutajia, zitaenda kufanya kazi maradufu kabisa katika mvuto, utakuwa na mvuto kabisa mzuri. Lakini pia unaweza ukachukua huu mvuma nyuki ukachanganya na asali, asali mbichi kabisa, ukachanganya kidogo, ukachanganya itinginya kidogo, ukachanganya na kalilila kidogo, utakuwa unachanja, utajichanja kwenye paji la uso. Ukitaka uwe na mvuto utachanja na utakuwa unanuia ili uwe na mvuto mzuri, ili uwe wewe unaonekana hata mbele za watu, uwe unaheshimika, uwe wewe una hadhi yako tofauti na wengine, utakuwa unachanja. Lakini pia kama nilivyoelezea hapo mwanzo, unaweza ukayapata maua yake ukayatengeneza vizuri na ukawa unaweka kwenye mafuta. Unaweza ukaweka kwenye mafuta ya ashes, umeona, na unaweza ukachanganya kidogo na itinginya na uwe unajipaka. Ni dawa nzuri sana ya mvuto hii mvuma nyuki. Basi leo Dr. Mbewa nilikuwa nimekuletea hilo somo linalohusiana na huo mmea unaoitwa mvuma nyuki au mvunja miamba au kihukumu au mkatakesi. Sasa nimekuletea hii dawa ukaitumie kwenye mvuto.
Basi sina la ziada tena. Namba zangu za simu ni 0783735792 au 0626104051. Unaweza ukanitafuta kwenye namba yangu ya Voda ambayo ni 0766014821. Utanitafuta huko kwa maelezo zaidi, utanitafuta nikuelezee mambo mbalimbali kama una shida. Na tunapatikana Gongo la Mboto, pia tunapatikana Mabibo Mwisho sokoni. Unaweza ukatupata ukihitaji tiba mbalimbali, magonjwa mbalimbali tunatibu. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, na pia unaweza ukanitafuta Facebook kule kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Pia unaweza nikakuunga katika grupu, unaweza ukaingia kwenye grupu la Facebook kule. Nimefungua peji kule ambayo unaweza ukasearch pale Dr. Mbewa Tiba Asilia, basi utapata masomo mbalimbali ya tiba asilia na unaweza ukapata faida nyingi sana inayohusiana na miti shamba. Basi kwa leo sina la ziada, niseme tu niishie hapo. Shukrani sana ndugu zangu, endeleeni kunifuatilia ili muweze kupata mambo mbalimbali, tiba mbalimbali zinazohusiana na tiba asilia.